Maana yake ni kumshukuru Mungu kwa kujidhalilisha wewe kwa Mungu wako, kwamba wewe si chochote kwa Mungu wako. Ndilo ili paji lako la uso linatakiwa lifike chini. Umeelewa? Hiyo ndiyo maana ya kusujudu. Na kusujudu sio Waislamu tu Maxi. Hata ukisoma Nyakati wa Pili 3 mstari wa 7, andiko linasema wana wa Israeli wakasujudu hata nchi sakafuni wakaabudu.
2026 ni mwaka mpya. Mimi naitwa IPM, mahali sahihi ambapo naweza nikatulia. Unajua, kama unavyofahamu jiji la Dar es Salaam lina mambo mengi. Umezunguka huku, umekwenda, umepanda na kushuka, lakini unapokuwa umechoka, umerudi jioni uko nyumbani, unafungulia TV yako. Mahali sahihi pa pumziko la amani ni sehemu moja tu, Maks Media. Maks Media itakuletea habari za Afrika na itakuletea habari za ndani ya taifa la Tanzania na mikoa yote ya Tanzania. Mimi IPM naangalia Maks Media. Wewe unaachaje kusubscribe, kulike na kushare na kucomment? Mimi niko hapa. Wewe uko wapi? God bless you.
Mmekuwa mkisujudu. Wengi labda hawajapata elimu kuhusiana na kusujudu. Lakini pia kuna baadhi ya watu naona kwamba wasema hivi hivi maneno mengi sana kuhusiana na kusujudu kwenu nyinyi. Hebu tuelezee kidogo ili tuwaondoe hawa ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kusikiliza labda au ya kuelewa, waelewe siku ya leo.
Maxi, katika kitu ambacho Mungu anachopenda kuona wewe unadhalilika kwake au unajishusha kwake. Hivi katika mwili wako Maxi, kitu muhimu hasa ambacho unaona mi kweli binadamu nini? Sura.
Hicho ni kitu muhimu.
Sura.
Binadamu.
Hata kwenye kioo unajitazama nini? Mwanaona akasema mwanamke sura. Hiki ambacho unachokiona wewe cha maana, Mungu anataka umuonyeshe unaheshimu kwake, unadhalilika kwake. Hiki ni kwenda kukipiga chini ya uso. Umeelewa? Kukipiga chini ya uso. Kwa hiyo kusujudu maana yake ni kumshukuru Mungu kwa kujidhalilisha wewe kwa Mungu wako, kwamba wewe si chochote kwa Mungu wako. Ndilo ili paji lako la uso linatakiwa lifike chini. Umeelewa? Hiyo ndiyo maana ya kusujudu. Na kusujudu sio Waislamu tu Maxi. Hata ukisoma Nyakati wa Pili 3 mstari wa 7, andiko linasema wana wa Israeli wakasujudu hata nchi sakafuni wakaabudu.
Sakafuni.
Wakaabudu.
Zingatia sakafuni.
Angalia sakafuni chini. Sasa unajua kuna watu Maxi, mimi ndo maana sipendagi hivi vitu. Kuna watu wao wanazungumza kwa chuki tu. Hawataki kusoma maandiko yakoje. Hao wanazungumza kwa sababu ya chuki iliyowajaa. Mimi sizungumzagi kwa chuki. Mimi nazungumza vitabu vinasemaje. Ukisoma Kusujudu 22:8 Ufunuo inasema, na wale wote wayashikayo maneno ya unabii wa kitabu hiki cha Biblia, msujudie Mungu. Msujudie Mungu. Mtu anawezaje kukwepesha ili andiko akasema hatutakiwi kusujudu wakati Biblia inasema tusujudu? Ukisoma Zaburi 95:5 inasema njooni tuabudu tusujudu. Inasema. Kwa hiyo ukimwona mtu anatukana na kwambia Waislamu wanainama tu, hata hiyo Biblia inasema wakainama wakasujudu. Kwa hivi vitu watu wanazungumza kwa chuki, na mimi sipo katika chuki Max. Mimi nakufundisha vitabu vinasemaje. Yaani vitabu vyenyewe vinasemaje kwa mujibu wa mafundisho. Sasa wewe ukiniletea chuki zako mimi hazinisaidii kitu, kwa sababu mimi lengo langu Max, mimi sikumtukani mtu, mimi simkashifu mtu, mimi simfanyi, mimi nakufundisha wewe. Ukinisikiliza mimi Max, kaa na Biblia yako na Qur'an.
Afu muelekeze, fungua hayo.
Mimi nakuelekeza, fungua 22:8 Ufunuo, fungua Zaburi 95:5, fungua Nyakati wa Pili 7:3, zote zinazungumzia kusujudu. Wewe unawalaumu vipi Waislamu wanavyosujudu? Waislamu ndio wafuasi wa hiki kitabu cha Biblia hiki. Asilimia kubwa wafuasi Waislamu wanakifuata hiki.
Biblia.
Hii Biblia Waislamu mafundisho humu mengi sana wanayo.
Hebu ishike vizuri tu.
Hii hapa Biblia. Biblia takatifu hii.
Waislamu wanahifadhi.
Hii Waislamu wanadili nayo sana hii. Yaani mengi wanayofanya Waislamu humu yamo, lazima yawemo. Sasa mtu asomi, mtu anakuja na ukashifu Uislamu. Kwani Uislamu umefanya nini? Ndio maana mimi nawaulizaga watu, Uislamu una shida gani?
Hivi anakuwa na ukashifu au atakuwa ajui yeye anacho?
Hapana, ni kashfa. Kujua manake unatakiwa uzungumze kiwepesi ili ufundishwe.
Fundisho.
Kwa mfano yule aliyesema Waislamu wanainamisha tu makalio yao, wewe unasema haya maneno ya kutaka kujua. Ukitaka kujua zungumza, nyinyi Waislamu kwa nini mnasujudu?
Hapo anataka
Wewe ndio unataka tukufundishe sasa. Kusujudu maana yake ni kudondosha paji la uso chini kwa ajili ya kumnyenyekea Mungu. Sio sisi tu, hata Biblia nayo inakutaka we usujudu. 22:8 Ufunuo, ukisoma utaambiwa kila yashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki msujudie Mungu. 26:36 Mathayo, Yesu akaanguka kifudifudi, manake akasujudu. Shida yetu nini? Shida sisi kwamba mtu anatokea kulichukia kitu, hata ukimwambia kafanya nini hajui. Mazali Muislamu tu simpendi. Wallahi wa billahi nakwambia Max, hii Biblia hii si Waislamu tunajua vya kweli kweli, tunaijua vizuri, na ukifuata mafundisho yetu mengi sana utaona humu kwenye Biblia yanatoka mengi sana. Na ndio maana mimi nikizungumzaga Max na wewe napata simu sana kutoka kwa Wakristo wengi sana, marafiki zangu mwambia Shafii, hutukani wewe.
Unazungumza ukweli.
Unazungumza ukweli na Biblia unatoa kifungu, soma. Mimi sitoe kichwa mchungu kichwani mwangu. Mimi nikisema na kutolea kifungu, Max, fungua 1 2 3 utakutana nacho. Kwa nini? Kwa nini nikuongopee? Mimi Uislamu ungekuwa sio dini nisingekuwa Muislamu. Mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu Uislamu dini, Max. Najua
Mwanzo ulikuwa dini gani? Mwanzo ulikuwa dini gani?
Asikuwa dini gani? Yaani si nimekuwa Muislamu, nimezaliwa Muislamu, lakini sina uwezo wa kutoka.
Umezaliwa
Kama ungekuwa una magumashi mimi nishatoka.
Au ungeshatoka?
Zamani sana mimi magumashi sipendi. Yaani kitu kiona magumashi, kama juzi nimsikia Ndacha Max anazungumza katika watu waliopotea wa Kristo. Anasema leo Mloma aswali kwa Sabato, Sabato aswali kwa Mwangalikana, Mwangalikana aswali kwa Lutheran. Kitabu hiko kio kimoja, Yesu huyo huyo mmoja, huyu mtume, huyu mwana wa Mungu, huyu Mungu, Yesu huyo Yesu gani?
Okay.
Madhehebu haya yanadanganya sana Max.
Unadanganya.
Kila mtu anafungua dhehebu kwa maslahi yake. Lakini umeona Waislamu madhehebu yao wote, ukienda msikiti wote unaswali na unaswalisha.
Madhehebu ya Waislamu yapo mangapi?
Yapo yani madhehebu kutokana na njia zile za maimamu wanne wale walioenda. Yani huyu imamu kasema hivi, lakini hawatofautiani. Yani wanatofautiana, hawakhtalifiani, yani hawagombani. Hawagombani. Lakini ile mimi nimeelewa hivi, mimi nimeelewa hivi, basi wewe fuata hivi, mimi nafuata hivi. Lakini katika swala la Mungu mmoja wote tunakubali Mungu huyo.
Mmoja.
Kama swala la mtume tunakubali wote Muhammad nani? Kuswali wote ni aina hii basi.
Mmoja.
Sasa Wakristo wanaswali aina moja,
Madhehebu yenu yote yapo sehemu moja.
yote sehemu moja.
Utofauti wenu ni upi?
Yaani utofauti sisi katika kuelewa vitu vingine visiokuwa vya hivi, ndio utofauti wale mmoja tu.
Oh. Lakini kama mtume ni
Unajua kuna zile kauli zile ambazo zinaweza kusababisha kimtu akaelewa tofauti vile. Mfano neno kaa. Kaa ni nini?
Yule mdudu kama wanaita mdudu au mdudu.
Yule mdudu kaa anaitwa kaa. Kaa la moto sio kaa.
Ni kaa.
Kaa chini.
Kachika.
Umeona sasa hiyo? Tofauti na kuja kuwa hapa. Mimi nimeelewa hivi, mimi nimeelewa hivi, lakini sio katika misingi mikubwa ya ibadati. Lakini kwenye kuswali hauwezi kumkuta mtu anasema tuswali rakaa 8. Hakuna iko kitu. Wote 4 3 2 4 3 2. Muda wa swala ule ule, namna ya kuswali vile vile.
Ni ule ule. Ni vile vile. Kuna baadhi ya vitu tu vimebadilika kidogo.
Sio ndani ya swala.
Oh.
Ni nje huko kwenye matawi huko. Lakini ndani ya ibada ya Mungu anayoitaka sote tunakuwa kitu kimoja. Ndio utamu wa Uislamu.
Na wote mnamuita Mtume Muhammad?
Muhammad, na wewe ukitoka hapa, mimi nikitoka hapa nikienda China Max, Kichina sijui, lakini ukifika wakati wa swala nitashindwa kuswali.
Unaswali.
Kwa nini?
Unatumia Kiarabu.
Kiarabu tu naacha Allahu akbar, Allahu akbar, na swali tena. Mchina akisikia hiyo tu anakimbilia msikitini, na nikifika msikitini mimi natangulizwa mbele na Wachina, tuswalishe japo sijui Kichina.
Msikitini. Swalisha. Oh.
Na nitawaswalisha, tutaelewana mpaka nikimaliza ndo pale lugha gongana.
Ilitokea hiyo? Uliwahi kwenda hivyo ukachanganyika?
Hajawahi kutokea, lakini ndio namaanisha hivyo pale lugha ndio itakuwa gonga, lakini kwenye kuswali tumefanyaje?
Unamaanisha nini? Kwamba ukienda siku.
Kitu kimoja tumeelewana.
Unahisi kwa nini wakutanguliza hiyo kwamba nenda huko mbele?
Kwa sababu ile swala sinaijua.
Wenyewe hawajui.
Au wanaijua, lakini kuswalisha si kuna imamu ambaye tumemchagua huyo anatuswalisha.
Na wenyewe si wana imamu.
Mimi kwa mfano mimi nikifika hapa nikienda Uingereza, nikionekana tu nimevaa kanzu Muislamu nitaambiwa swali swali. Swalisha.
Na wengine si wanavaa kanzu.
Labda ndo nimependelewa mimi siku hiyo niswalishe. Kwa hiyo utakuta ile swala naijua, haibadiliki utapokwenda mahala popote.
Ni hiyo hiyo moja.
Ni hiyo hiyo. Lakini wewe Max toka hapa nenda China leo kanisani kama utaswali.
Na lugha ni moja tu.
Lugha moja tu. Nenda China leo Max kama utaswali. Utasikia hu ha ha, piga magoti wewe unaimba.
Unaimba.
Hujui lugha tofauti.
Lugha tofauti.
Kwa hiyo Uislamu bwana umekamilika sana. Achana na watu wanaochafua Uislamu, hawajui Uislamu. Ndio maana mimi nawaambiaga mwenye shida na Uislamu mimi anitafute, ambaye anaona kuna tatizo kwenye Uislamu.
Oh.
Mkristo yote yule anitafute, nitamuelimisha kwamba Uislamu umekamilika vizuri sana, hauna mbambamba.
Okay.
Uislamu unataka ukweli saa zote. Kwa hiyo kama kuna mtu ana wasiwasi na Uislamu asiyekuwa Muislamu, mimi aje nitamfundisha. Hapa niliandika maandiko ya kusujudu, wakitaka wakasome 22:29 Zaburi, 8:6 Ezra, 9:31 Kutoka, 29:26 Zaburi, 3:7 Zaburi, 98 98 95:5 Zaburi, zote kusujudu hizo. Zote zinakusudia kusujudu. Kwa hiyo mtu anayechafua Uislamu kwamba eti Waislamu, ile ni kashfa tu ambayo mimi siwezi kuizungumzia jambo hilo. Mimi siwezi kuzungumza na mtu ambaye analeta kashfa. Mimi nataka mtu tuelimishane, kwa sababu sote ni kitu hiki, watoto wa Adam na Hawa, na lengo letu wote tuende kwenye uzima wa milele. Wewe ukiniletea kashfa siwezi kukujibu. Mimi nataka uliza swali la msingi kwa amani, kwa utulivu, sio kwa kukamiana, kukejeliana, kutukanana. Mimi sifanyagi. Ndio maana hata ukinikuta kwenye debate sasa hivi nimekuwa mgumu kwenda, kwa sababu sioni ile faida ambayo watu wanataka kuipata. Mtu anakwenda pale anatukana tu. Kila siku swali moja anaelimishwa yeye tu, matusi tu, anatukana. Yaani mtu haendi pale kwa sababu ya kujifunza, anataka kwenda kwa sababu chuki kashaiweka katika moyo. Max, mimi ukianza kunichukia hata nikikufundisha huwezi kuelewa. Mimi nawaambiaga watu nichukieni mimi, lakini ninachokisema kipendeni. Kwani cha uongo hiki? Mimi nasema cha kweli. Kwa hiyo kusujudu, Waislamu tunasujudu, hata Biblia vipengele nilivyotoa vinataka watu wasujudu.
Bwana, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Sheikh Shafi kuhusiana na kusujudu kama ambavyo umemsikiliza. Kama utaona hujamuelewa, amekupa vifungu vyote utavipitia. Je, alichokizungumza Sheikh Shafi ni sahihi au sio sahihi? Au ametoa maneno yake mdomoni? Maana ni mtu wa kuongeongea sana. Huenda labda akasema huyu fuatilia, labda amechomekea.
Labda nimechomekea.